Leo ni siku nyingine tena tumekutana na afisa usalama barabarani. Kikubwa zaidi ni kuendelea kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na usalama barabarani. Tupo naye afisa usalama atajitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Geoffrey Brighton. Nipo ofisi ya RTO, kitengo cha utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa umma. Asilimia kubwa, naweza kusema zaidi ya asilimia 90 ya ajali za barabarani zinasababishwa na sababu za kibinadamu. Sababu kuu ya ajali barabarani ni sababu za kibinadamu. Sababu za kibinadamu ni zipi? Sababu za kibinadamu ni zile sababu ambazo dereva yeye mwenyewe kwa utashi wake yeye mwenyewe anavunja sheria za usalama barabarani, mwisho wa siku inakuja kupelekea kupata ajali ama kusababisha ajali kwake yeye au kwa mtumiaji mwingine wa barabara. Labda niainishe tu hizo sababu za kibinadamu ni zipi. Sababu za kibinadamu, labda tuseme labda dereva anaendesha chombo cha moto akiwa amelewa. Hakuna mtu anayemwagiza dereva wa pikipiki ama dereva wa gari ama dereva wa chombo chochote kile cha moto kwamba sasa nenda kanywe pombe alafu ndio ingie barabarani kuendesha hicho chombo. Hapana. Japo sasa sheria ya usalama barabarani haimkatazi mtu kunywa pombe. Kipo kiwango cha pombe ambacho dereva anapaswa kunywa na akaingia barabarani. Sisi tuna kitu tunakiita alcovisor. Kuna kile kipimo tukimpima dereva akakuta ana kilevi chini ya asilimia 80, basi tunasema huyo mtu ametumia. Lakini zaidi ya hicho kiwango, basi tunasema kwamba huyu hastahili kuwepo barabarani. Lakini hicho kinamhusisha mtu yule anayeendesha chombo cha kwake binafsi. Kwa wale wanaendesha vyombo vya kuhudumu watu, kwa maana ya vinasafisha watu, kwa maana labda sema labda boda boda, aisi, mabasi, yule hataki kuwa na kiwango chochote kile cha kilevi, kwa sababu yule anafanya kazi ya biashara ya kusafirisha watu. Lakini sababu nyingine ya kibinadamu tunasema ni mwendo kasi. Mwendo kasi unasababishwa na dereva yeye mwenyewe. Dereva mwenyewe anapokuwa amekaa kwenye steering ndiye anayeamua sasa aendeshe gari kwa mwendo upi. Kama ni pikipiki, tutolee mfano labda pikipiki. Unakuta dereva wa pikipiki anaendesha chombo cha moto zaidi ya spidi mpaka 100 na yuko mjini. Huyu akipata ajali tutasema ajali imesababishwa na nini? Ni mwendo kasi. Na mwendo kasi kasababisha na yeye mwenyewe mwendesha pikipiki. Kwa hiyo tunasema kwamba kuendesha chombo cha moto kwa mwendo kasi inaweza ikawa ni chanzo kikuu sana cha ajali, na hakuna mtu anamwagiza sasa dereva ukaendesha chombo hicho kwa mwendo kasi. Lakini kushindwa kuheshimu alama za usalama barabarani. Zipo alama nyingi sana za usalama barabarani. Kila kibao unachokiona barabarani humu kinakuwa na maana yake. Kila alama unaiona imechorwa barabarani inakuwa na maana yake. Tunazo labda alama ya onyo ama tahadhari. Unaambiwa pale mbele kuna daraja. Wewe mwendesha pikipiki, mwendesha gari, lazima uchukue tahadhari kwamba kama kuna daraja pale basi natakiwa nipunguze mwendo. Sasa wewe unaenda ukiwa na spidi yako ile ile kwenye daraja. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha mvua, unakuta ile daraja limekata. Inatokea kitu gani hapo? Imesababishwa na nani? Na dereva mwenyewe, si ndio hivyo? Au unaambiwa hili eneo kuna kivuko cha mtembea kwa miguu. Kama hiyo ni alama ya usuri ama alama iliyochorwa kwenye uso wa barabara kwamba pale kuna kivuko cha mtembea kwa miguu. Hapa kuna alama ya mistari miwili iliyokoleza inayomtaka dereva asi overtake. Lakini wewe kwa utashi wako mwenyewe unaamua ku overtake lile eneo, unakutana na mtu mwingine, mnagongana uso kwa uso. Hiyo ajali imesababishwa na nani? Kigezo cha dereva kupewa leseni ni kuanzia miaka 16 na kuendelea, lakini inategemea ni aina gani ya chombo anachoenda kukiendesha. Ninapozungumzia miaka 16 nazungumzia yule tunamuita ni mtoto, lakini kuna zile pikipiki zinakuwa na CC 50 na kushuka chini. Sawa, huyu anaweza akapewa leseni. Lakini pikipiki kuanzia hizi hapa, labda tunaweza tukazitolea mfano za hizi Sanoliji kuanzia CC 125 na kuendelea, huyu anatakiwa kuwa na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo kwa maana hiyo umri halisi wa dereva kupewa leseni na kuaminiwa kuingia barabarani ni kuanzia miaka 18, kwa maana hizi pikipiki kubwa kubwa. Lakini pikipiki vidogo ni kuanzia miaka 16 anaweza akapewa. Sisi kama jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani, kwanza tunatoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote Wa barabara. Haimaanishi inamaanisha mtembea kwa miguu, mwendesha pikipiki, mwendesha gari, mpaka watumiaji wa mifugo. Unajua kuna mfugo unaotembea barabarani. Na mwenyewe tunamuelimisha ni eneo gani sahihi na salama ya kuvusha mfugo wake. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunatumia hiyo wiki ya nenda kwa usalama barabarani kuhakikisha tunatoa elimu ya usalama barabarani, japo mpaka sasa hivi bado hiyo wiki haijafika na bado haijatangazwa. Tunasubiri tu maelekezo. Ikishatangazwa hiyo wiki, basi tutawaita watu watakagulisha vyombo vyao kwa hiari, lakini tutaanza programu yetu ya elimu ya usalama barabarani kwa wiki ndio kwa usalama barabarani. Japo mpaka sasa hivi bado tunaendelea na elimu ya usalama barabarani, maana ndiyo kauli mbiu yetu. Hatuzuii ajali za barabarani kwa kumwandikia mtu faini. Tunazuia ajali za barabarani kwa kumuelimisha na kutoa elimu mbalimbali za usalama barabarani. Na ukiona eneo limeweka alama, basi ujue hilo eneo ndipo mifugo linakovukia. Tunaposema hii alama ya mifugo, si kwamba inatakiwa iko kila eneo. Mfugo unatumia barabara kwa kuvuka barabara na sio kutembea barabarani. Mswagaji wa mifugo inatakiwa aswagie mifugo yake porini. Akitaka kuvuka ndipo atafute eneo ambalo limetengwa mahususi kwa ajili ya kuvuka, na utakuta hilo eneo limetengenezwa kabisa. Kwa mfano tutolee mfano ambao ni halisi katika mkoa wetu wa Katavi. Ukifika pale Magula karibu na wanapochimba pale, utaona kuna kivuko cha ng'ombe pale, lakini ukifuatia lile eneo wamepasimenti kabisa, ni kwamba zile mifugo zikiwa zinavuka lile eneo hazitasababisha ule mmomonyoko wa ardhi na haitasababisha uharibifu wa barabara. Kwa hiyo mifugo inatengewa eneo maalum ya kuvuka, si kila eneo unatakiwa utumie katika kuvuka. Mimi ushauri wangu na elimu yangu kwa waendesha pikipiki, moja, natakiwa wafate sheria na kanuni za usalama barabarani. Tumetoka kuzungumza awali kwamba chanzo kikuu cha ajali za barabarani ni sababu za kibinadamu. Tumeshuhudia waendesha pikipiki wengi sana wamekuwa wakivunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi, aidha na wai abiria au ametumia kilevi au ameamua kukimbia tu yeye mwenyewe au ameamua tu kuvunja hizi alama za usalama barabarani. Lakini kingine unakuta mtu amesababisha ajali kwake yeye mwenyewe. Unakuta chombo chake cha moto hakina madhubuti, hakina uwezo wa kuwa barabarani. Kwa mfano ukiangalia pikipiki kama ile pale, nadhani inaonekana hiyo pikipiki. Hiyo pikipiki ukiangalia hapo haina mira. Side mirror. Side mirror inamsaidia mwendesha pikipiki kuona chombo kinachotoka nyuma yake. Sasa kama ana side mirror, anawezaje kuona matukio yanayotoka nyuma yake? Hawawezi kuona, si ndio hivyo? Ndio maana unakuta mwisho wa siku pikipiki anataka kukata kona, lakini hajui kama nyuma yake kuna chombo cha moto kinakuja. Mwisho wa siku unakuta kagongwa. Lakini unakuta pikipiki zingine hazina indicator. Mpo katika one way, mko katika highway, unahitaji kukata kulia ama kushoto, lazima uindicate. Unakuta mtu aindicate anaingia ghafla barabarani. Na hizi ndio ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Unakuta mwendesha pikipiki kagongwa kwa nyuma. Lakini ukija kuangalia sababu, alitaka kukata kulia ama kukata kushoto, ila hajaonesha ile ishara ya kukata kwa maana ya indicator. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunashauri nini kwa waendesha pikipiki? Tunawashauri kwanza, moja, atengeneze chombo chake kiwe kina madhubuti ya kuingia barabarani. Lakini pili, awe na sifa za kuingia barabarani, kwa maana awe na leseni ya udereva, azijue sheria na kanuni za usalama barabarani, lakini asiendeshe pikipiki yake kwa mwendo kasi. Labda tu hata tukiwauliza wenyewe hawa dereva pikipiki, mtu ukiwa unaendesha pikipiki kwa spidi ya 50, hata kama ukipata ajali itakuwa na madhara makubwa? Hapana, si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi tunawashauri hata kama unaendesha pikipiki yako basi usizidi spidi ngapi? 50. Lakini hata sheria ya usafirishaji ukiangalia zile condition inamtaka muendesha pikipiki wa bodaboda na bajaji, nasema motorcycle tricycle, sawa, isizidi spidi 50. Fuatilia kanuni za usafirishaji zinasemaje? Zinasema hivyo hivyo kwamba mwendesha pikipiki ama bodaboda na bajaji hatakiwi kuzidi spidi ngapi? 50.
Kwa majina naitwa Pasco Mambwe. Mimi nilikuwa nina swali juu ya jeshi la polisi juu ya utoaji elimu kwa sisi watumia vyombo vya moto, lakini na kwao kama jeshi, kwa sababu ni wadhibiti wa usalama barabarani.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya askari kuwakimbiza watu wawapo barabarani. Yaani kama mtu hajasimamishwa anaanza kukimbizwa na baadaye inageuka kama vile yani imekuwa vurugu barabarani. Sasa mimi nilikuwa nina swali langu juu ya jeshi la polisi au kwa inspector hapo. Je, wanadhibiti vipi askari ambao wanatumia taratibu tofauti na sisi tunavyoelewa, au taratibu ni kufukuza mtu akiwepo barabarani kama endapo ana makosa au vipi?
Naye afisa usalama barabarani alitoa ufafanuzi wa maswali na haya ndiyo majibu yake.
Kwanza, dereva lazima uheshimu sheria na kanuni. Unaposimamishwa barabarani na askari, kwa maana kunyanyua mkono wake kukusimamisha, moja wajibu wako wewe dereva ni kusimama na si kukimbia. Unaposimamishwa na askari ukakimbia, wewe tunakutem kama wahalifu wengine. Tunaanza kujiuliza kichwani mwetu, huyu anayekimbia ni nani? Je, ni jambazi? Je, kabeba mali ya magendo au kabeba nyaraka ya serikali ambayo ni haitakiwi? Kwa hiyo mtu unaposimamishwa na askari ukakimbia, lazima yule askari abaki anajiuliza maswali, huyu kwa nini akimbie? Na sidhani kama mtu kama amekamilika akisimamishwa kama anaweza akashindwa kusimama. Unakuta mtu anakosa linaloonekanika kwa jamii, hajavaa kofia ngumu kwa mfano, au kabeba mishikaki, umesimamishwa hutaki kusimama. Sasa sisi kama jeshi la polisi hatupo kwa ajili ya kusababisha ajali. Tupo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Ni mshauri mdau, unaposimamishwa na askari barabarani, hata kama unakosa, wewe simama, kwa sababu sheria ya usalama barabarani imetoa option tatu kwa mtu anaye ama kwa dereva anayetenda kosa la barabarani. Option namba moja imempa mamlaka askari polisi kukuandikia wewe faini unapokuwa umefanya kosa, lakini imempa option ya kupeleka wewe mahakamani, lakini imempa option ya kukusamea wewe na kukupatia elimu. Kwa hiyo unaposimamishwa barabarani usiende na negative perception kama hapa naenda kuandikiwa faini. Hapana, huenda siku hiyo ukawa ni siku ya kupewa elimu ya usalama barabarani. Lakini na wewe mwendesha pikipiki, kwa nini ubebe mishikaki? Kwa nini usivae kofia ngumu? Na kwa nini usisimame? Basi unao wajibu na wewe wa kutii sheria na kanuni za usalama barabarani, hasa pale unaposimamishwa na askari, lazima usimame kama sheria inavyokutaka usimame.
Kwa majina naitwa Ali Maundi. Mimi nilikuwa na ushauri mmoja. Tunashukuru Mungu lami zimetengenezwa za kutosha, si ndio? Lakini unajua kuangalia barabara kama hii, angalia mfano kile kivuko pale. Kile kivuko pale mpaka mtu anijua barabara anajua kama pale vile kuna tuta. Kimeshaisha. Umeona? Ile zile alama nyeupe zinazo reflect kama mtu akiwa mbali ile pale vile kuna tuta. Lakini pia barabara tuliseme ni eneo kama vile la makazi fulani. Na dereva anapewa limitation kwamba atembee speed ya 50 kwenye eneo la makazi. Lakini kutoka hapa mpaka kule kwa Bajoni kule hakuna tuta lingine zaidi ya ile hapa. Na hapa kuna watoto wengi sana, si ndio? Kwa hiyo sije katokea mpaka mtoto kagongwa kafa ndo tuanze kuchukua tahadhari. Naona tungechukua sasa hivi tahadhari mapema kuweka kama ni rasta au kama ni tuta ili dereva na zile kuna kibao kile pale. Ni kibao kipo ndio kinachoonyesha tuta, lakini kile kibao pale mpaka mtu aje akione, umeona kule kilipokaa. Mtu hawezi kukiona. Kwa hiyo mtu mgeni anakuja hapa anajiachia spidi zote, anakuja anapiga tuta pale, anaweza sababisha ajali nyingine tena. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu. Kitu kingine tena, askari polisi tunawaheshimu sana, si ndio? Sijui sheria zenu zinawagaidi vipi, lakini unakuta askari amekaa hana mpango na wewe. Anakuona papo ule pale, anatokea ghafla barabarani na kusimamisha. Sasa ukiachana na nini, askari pia ni binadamu na kile ni chombo, hujui mtu ana breki au hana breki. Anaweza akatokea akapita na wewe ikawa kesi juu ya kesi. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu huo. Tunawapongeza kwa kazi mnaofanya. Tunashukuru sana kwa kuja kutembelea leo.
Asante kwa ushauri wako. Hiyo namba moja, jeshi la polisi kazi yetu kubwa ni kusimamia sheria, lakini vivyo na kupokea ushauri kama ulivyotoa na kufikisha katika mamlaka husika. Mimi ushauri wako nimeuchukua. Nitawasiliana na mtu wa TARURA, nadhani hii barabara iko chini ya TARURA hii, na mtu wa TARURA kwa kuhakikisha sasa kwamba wanaweka hizo alama ama hiyo mistari itakayokuwa inaonekanika, ili mtu hata kama ni mgeni akimulika kwa mbali, kama ni nyakati za usiku, basi aone kwamba ile eneo lina tuta ama lina. Lakini hiyo swala la pili la askari kutokea pembeni kuja kukusimamisha ni sahihi, na hiyo kisheria haipo.
Kwamba natakiwa usimamishwe umbali walau hata wa mita 100. Lakini sasa wewe ukiona sasa askari labda katokea eneo kama hilo amekusimamisha, imekuwa ni ghafla, basi usipitilize, sawa? Punguza mwendo, ukifika kwa mbele unaweza ukasimama, alafu tena ukarudi kuja kumsikiliza askari kwa nini amekusimamisha katika staili kama hiyo. Huenda kuna emergency, labda alikuwa anaongea na mteja mwingine, lakini huko mbele unakwenda labda kuna daraja limekatika, nahitaji kukujuza wewe kwamba bwana, pale mbele daraja limekatika, usiende kwa spidi hiyo. Sasa wewe kama ukipuza ule ushauri, basi unaweza ukajikuta unaenda huko mbele unapata ajali ama unapata na janga lingine. Ushauri tumeupokea na tutafanyia kazi.